Guraha kazi yake ni kugandia.
Sasa eh.
Nimeenda bahari Atlantiki nikamchukua jini Guraha, ni kazi yake ni kugandia. Yaani na maana timu yangu ikienda kushambulia kule, wanaganda kule kule ndani ya 18 hawatoki katika timu ya Angola.
Mm.
Yaani kina Pacome itakuwa warudi huko huko huko.
Hawarudi
Huyo Guraha.
pale pale, wanacheza nusu uwanja.
Kwa Kiarabu huyo anaitwa Lajuna Ansurisa na Farajada Ahilaka Guraha.
Ah, mzee Kilimo, unatoa wapi hao?
Mimi nakwambia wewe.
Unatoa wapi hao mzee Kilimo?
Nakwambia afu baba yake anaitwa Jereha Suruna Farajana Masaruna Watalaji Jesaha. Ndio baba yake.
Unaua.
Umeelewa vizuri, huyo ndio baba yake jini huyo.
Eh.
Guraha huyo. Yaani huyu hii nimeenda baada ya Atlantic nikaenda kumchukua jini wangu nampeleka.
Mm. Mm.
Nimempeleka Angola. Kesho wanakufa. Wamitaka atakufa, hajataka atakufa kesho. Chukua maneno yangu haya.
Wakati huo wanachezea kule kwao, arudi.
Yaani yule jini kazi yake, yani ina maana akina Pacome kuchukua mpira.
Mm. Mm.
Wakianza kushambulia kina Boyeli, kina Mzize, wakipeleka moto wakiingia ndani ya 18 hawatoki mpaka goli linapatikana.
Mm. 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 Mm.
Ndo kazi ya jini Guraha huyo, yani kama pweza na ganda.
Tu pale. Lakini
Pweza ndio kwenye maji ndio akikugandia hapo ndio kiovu huyo.
maisha
Umiisho wewe umekufa. Ndo jini huyo Guraha huyo.
sasa, wakati nyinyi mmewagandia kule kwa wenyewe wanakuwa katika hali gani?
Hao wanakata viuno tu kama Simba.
Mm. Eh?
Yaani wao na kazi yao kukata viuno kama Simba. Nilikwambieni Simba akifika ndani ya 18 anafanyaje?
Mm. Anakula viuno.
Anakula, anakata viuno, anakosa magoli, anapaisha na kweli kilichoenda kutokea.
Eh. Eh. Tumeona bwana.
Umeona?
Tumeona.
Nilikwambieni Mpanzu atapaisha ndani ya 18.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Yule Mkwala atapaisha ndani ya 18. Nilikwambieni mimi.
Mm.
Na kilichoenda kutokea nilikwambia wakiingia ndani ya 18 Simba watakuwa nakata viuno.
Ndio kile.
Ndio sawa sawa na mabwana wakija huku nyuma, neno la Guraha, yani jini Guraha, yani ananyumbulika kama pweza.
Mm. Mm.
Ukiwa wewe umempita hapa katikati hapo, kampita Abuya, sijui na vizuri, mkia pweza si mrefu, ananasa ile pap, anakunja hivi, alafu anakuja nao tena huku mpira.
Mm. Ndio. Ndio. Nakunja.
Auendi kwetu, yani Diarra kesho yuko likizo.
Ah, mzee Eh.
Diarra kesho. Mimi nimekuja kivingine, nimekuambia nimeenda baada ya Atlantic kwenda kumchukua jini huyo Guraha.
Kwa golini pale patakuwa kuna mtu. No.
Kwa sababu yani nishoka, kwa sababu na mzee mmoja huyu, mzee mmoja ni Mwarabu, mzee mwingine huyu Mfilipino, alafu mzee mwingine wazee wa Kilinga hao.
Mm. Mm. Mm.
Mzee mmoja Mwarabu, mzee mwingine Mfilipino, mzee mwingine huyu mtu wa Msumbiji, sehemu moja inaitwa nani?
Vipindi ndio.
Nakala. Umeelewa vizuri?
Nakala.
Wale kama wanyasa fulani wana nywele huku au wazee hao.
Mm.
Umeelewa vizuri? Sasa huyu Mwarabu ndo kaniambia safari hii niacheni mimi kazi hiyo ya Angola.
Mm.
Naenda bahari ya Atlantic, naenda kumfuata jini, ndio huyo Guraha. Huyu Mwarabu kaniambia kabisa, kaniambia wenze mjukuu wetu.
Mm. Mm.
Kaongea Kiarabu.
Ndio.
Kasema illa juro suraha farajil rajab ya matukul iya zahabi iyata rajab asunu ilahu wa tanafara jurhamasuru inau watabuka wa masaluka warafara wa abuka.
Mm. Mm. Umeua. Umemaliza.
Umeelewa vizuri?
Umemaliza.
Yaani kaniambia tulia mjukuu wangu, mimi nafanyaje?
Umemaliza.
Ninachokifanya ninakuletea jini Guraha, yaani tulia hapo hapo, usihangaike mwaka huu ufike finali.
Awa. No.
Ndio ananiambia huyo Mwarabu.
Umemaliza.
Umeelewa vizuri?
Umemaliza.
Umeelewa hapo?
Wameisha. Wameisha.
Mimi nataka kukwambia mechi ya kesho, raha wana Yanga.
Eh. Mm. Mm.
Tulieni mzee Kilinge, nimefanya hiyo kazi, tulieni, lakini tupambane ligi nzima hii inatakiwa.
Ndio.
Ligi nzima hii na tufike finali. Sisi tusiangalie rais wetu engineer akasema tuingie kwenye makundi, tusimwangalie yeye.
Mm.
Tuangalie sisi hapa. Timu yetu kweli inastahili kufika tu makundi matupu? Sijui naelewa vizuri.
Mm. Ndio.
Inatakiwa iende wapi ndio tuipeleke sasa.
Kikosi cha bilioni 100 kifike makundi.
Wewe unaona wapi? Yaani tuna bilioni 100.
Eh.
Bilioni 100 hawa bilioni 20 wafike finali au nusu finali.
Nani? Eh.
Sisi bilioni 100 tukaingia makundi. Haiwezekani, tutakufuru hiyo.
Ah, eh.
Hapo ndo baba ndo atakuja. Atakuja jini Guraha, atakuja jini Busuraha, atakuja jini Antusa, atakuja jini Basurati, atakuja jini Masuha.
Akifikia hapo tumlaumu nani?
Umeelewa vizuri hapo?
Akifikia hapo je, tumlaumu nani?
Tujilaumu sisi wenyewe mashabiki.
Kikosi cha bilioni 1 tu, bilioni 100.
Tujilaumu sisi wenyewe mashabiki na wanachama.
Eh?
Kama tujaingia finali na tujaenda robo, hakuna kulaumu mchezaji, tujilaumu wenyewe.
Eh. Eh. Okay, nani tunaanza nani?
Sisi wanachama.
Ah, sasa mwanachama hachezi.
Na sababu ya kukuambia hivyo.
Eh?
Na sababu mimi si mtu mzima. Na sababu ya kukuambia hivyo.
Ndio. Mm.
Umeelewa? Sisi tuna wachezaji wazuri.
Ndio.
Sisi hapa tuna wachezaji wazuri.
Na mmesajili vizuri.
Tumesajili vizuri na tuna kikosi imara.
Ndio. Mm. Tena cha gharama.
Unajua ukiwa tajiri na usuda zinakufuata.
Ndio.
Sijui na vizuri?
Mm.
Uchawi hata mtu akikuangalia namna hii, macho mengine hayafai kumwangalia mtu yanafilisi.
Ndio.
Yaani Mungu jinsi alivyotuumba sasa.
Mm.
Yaani hata macho yana dalili ya uchawi. Watu uchawi wanafikiria mpaka akaloge. Aingie usiku avae kaniki nyeusi, macho tu yenyewe yanaweza kawa uchawi. Kwa sababu yana usuda.
Macho.
Usuda. Macho mengine yakikuangalia kama unabisha mfuate shehe, wewe si unaojihoji.
Ndio.
Mfuate shehe yote bwana, mwambie bwana kuna mzee mmoja, kuna mtu mmoja kaniambia MZEE wa Kilinge. Macho naye yanasababisha mtu usuda kweli?
Mm.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Au yanasababisha macho ushirikina? Yaani macho mengine kukuangalia tayari anakutia majanga.
Amekumaliza.
Yaani kumaliza kutokana tulivyoumbwa, tumeumbwa tofauti tofauti. Mwingine kapewa macho kama makali kama ya jini, mwingine kapewa macho kama makali sijui ya nani, mwingine kapewa macho kama yaani taratibu ya kama nguruwe, mwingine kapewa macho kama ya tembo.
Mm. Mm.
Umeelewa vizuri? Inawezekana mionzi, yani yale macho yako ya kumwangalia mtu, mwingine ukimwangalia. Na ndio maana mtoto mdogo akiwa mchanga namna hii, wewe cheka naye afu muangalie usoni, yeye kuangalia usoni. Umeelewa vizuri?
Mm.
Ukimwona analia ujue kuna kitu kakiona.
Sio kizuri.
Sio kizuri kwako. Yaani kuna kitu kakiona.
Takiona.
Wewe unasema mbona nikishika mimi analia? Kumbe kuna kitu kakiona. Na mtoto mdogo ukimwangalia hivi, mwingine anatabasamu anacheka na wewe, jua yani wewe uko vizuri, uko safi.
Hatari. Mm. Uko safi.
Sasa hii lazima tujilomee sisi wenyewe, wachezaji wazuri. Ally Kamwe alisema tuwalinde wachezaji wetu.
Mm.
Hapo sasa tuwalinde namna gani? Tuwalinde wachezaji wetu, aliongea Kiswahili kabisa hapo.
Ametoa kodi.
Ametoa kodi kabisa, tuwalinde wachezaji wetu. Anayeweza kuomba dua, anayeweza kuingia kanisani, anaenda msikitini, anaenda makaburini, anaenda wapi, anaenda kwa babu yake, anaenda wapi. Tuwalinde wachezaji wetu. Sijui unaelewa vizuri?
Okay, sasa ndio.
Maana yake, sikiliza kidogo, alafu nimalize hapo.
Ndio, ndio.
Anayeweza kufanya kitu, mimi MZEE wa Kilinge nimeruhusu.
Ndio.
Anayetaka kuweza shoga wa kukata viuno, wa kuganda, aje.
Mm. Mm.
Chura shoga mimi namjua.
Nao.
Nao. Wewe huwezi kumuona kwa sababu kuna dawa unapakwa hapa afu unaenda pale unamtafuta chura shoga, anakuja mwenyewe.
Unajitokeza.
Chukua maneno yangu hayo.
Anakuja na mwendo gani?
Anakuja na mwendo wangu anakaa hivi.
Ah. Ah.
Taratibu.
Ah.
Anakuja hivi.
Ah.
Hapo hapo wewe katika kumpwekea kwake ndo unaanza. Ya Allah salati lajamiha firqul laja awahiyatu salati inna, unamweka hapo.
Mm. Mm.
Unaondoka naye. Huyo ukienda naye kumweka kwenye chungu. Mimi nakwambia dunduka miaka 800 chukui kombe.
Du.
Chura shoga kumpata kwake kwanza kuna kazi.
Mm. Mm.
Kuna kazi. Huyo nampataga mimi tu, ndio maana Simba wanachezea chezea vigoli kila siku.
Na bado nasubiri sana.
Kila siku. Na labda nifemie.
Ah, kweli.
Hiyo familia labda nifemie.
Eh?
Simba kumfunga Yanga.
Eh.
Simba ile kumfunga Yanga.
Eh.
Labda mimi siwepo duniani.
Ah, mtu akili bwana.
Chukua maneno yangu hayo. Mie.
Mm.
Mimi nitauza mpaka ndala lakini Simba.
Mm.